Basi ule usiku tunaona penzi jipya kati ya Kayodi na Mina likiwa limeiva kwelikweli. Mina sasa,
Ii jamani, nafikiri nimeanza kumpenda huyu mkaka.
Bidada anafurahi kwelikweli, vipepeo vingi tumboni. Mwamba Arnold akiwa room kwake anajilaumu sana kujishobokesha kwa bosi wake, kwani hajali hata kidogo kama anampenda. Basi siku iliyofuata tunamwona Mina akiongea na rafiki yake, yaani ubuyu kama wote.
Chizi, yule mkaka ni gentleman balaa na anajua kukiss. He, mmeshafikia huko mapema hivi? Hauna hata wiki moja Mina. Nilishindwa kujizuia chizi. Sawa, kama mnapendana mimi sina shida. Sema uwe makini tu.
Kama kawa ule usiku tunamwona Mina akiongea na Kayodi kwenye simu. Hehe, mwamba anaswaga balaa hadi anamfanya Mina ashawishike kumtajia location ya nyumba yake. Kama tunavyojua makontao hawajawahi kufeli kabisa. Basi siku iliyofuata mchizi anatokea eneo la tukio. Haraka Arnold anamfuatilia kujua anaenda kufanya nini. Anapofika pale mlangoni anatega sikio kusikia kinachoendelea mle ndani. Humo chumbani Kayodi na Mina hawakupoa kabisa. Mwamba si ndio akaanza kusikia sauti za Nasibu. Hey, yani ilimuuma sana mwamba. Zile kelele zilimtia hasira kinoma. Mshikaji anatamani hata uvunje ule ukuta. Alafu mle ndani muuni hapoi wala aboi, ni mwendo wa kumwaga moto tu. Basi baada ya kazi nzito wawili wale wanasindikizana nje na Mina anamwambia Arnold ampeleke kwake. Baada ya mchizi kusepa tu, Mina kampigia shoga yake Chizi kumpa ubuyu wote.
Shoga yangu, huyu jamaa anachochea ni balaa. Unaweza ukasema alisomea VETA. Yaani kuanzia leo naongeza jina Kayodi kwenye dayari yangu. Huyu si ndio mwenyewe sasa. Yaani simuachi. Hapa nilipo kanitoa wazungu wote.
Hehe, basi bidada alimwaga sifa nyingi sana kwa mwamba Kayodi. Bidada anamwambia rafiki yake kuwa kilichokuwa kinapeleka kwenye maisha yake ni mwanaume ambaye tayari kaishampata, kwani hela tayari anazo. Hehe, mjini mambo mengi, hana muda wa kupoteza kumjua Kayodi zaidi.